Siku zote mama zetu huumia pengine mara mbili kuliko tuumiavyo sisi pindi tunapopata matatizo, pengine hata kukosa usingizi. Ushawahi kujiuliza ni nini ambacho Mama Feisal anakipitia wakati huu ambapo mwanaye anakumbwa na mazito kila uchwao? Kama mzazi, Mama Feisal inamuuma kuona mtoto wake akipitia magumu yasiyomithirika. Ipo hivyo kwa wazazi wote kuhisi uchungu pindi watoto wao wanapopata changamoto nzito. Nani kama mama? Inadhihirika kwa Mama Feisal ambaye hata mwanzo hakusita kuelezea magumu ambayo mwanaye anayapitia wakati akiwa Yanga, na ndipo umma ukatambua Feisal alikuwa akila ugali kwa sukari. Bodaboda ndio ulikuwa usafiri wake wa kawaida kwenda mazoezini. Mama Feisal hakuyaongea hayo yote kwa ajili ya kumzalilisha kijana wake, bali aliyaongea kama mzazi anayependa kuona kile ambacho kinamsumbua mwanaye kila siku basi kinaisha na kutamatika, zeni aone mafanikio ya kijana wake. Lakini badala yake watu mitandaoni walimdhihaki na kumdharau kwa maana kwamba amemdhalilisha kijana wake. Hivyo sivyo ambavyo wazazi humaanisha. Mama Feisal anapitia wakati mgumu sana kipindi ambacho kijana wake Feisal anapitia changamoto hizi, lakini kwa wakati huu amenyamaza kimya, hakuna alichokizungumza, si kwenye mitandao ya kijamii wala si kwenye interview yoyote ile na moja ya chombo cha habari. Hajazungumza lolote, amekaa kimya. Pengine kuna jambo ambalo amejifunza kutokana na interview aliyoifanya mwanzo alipozungumza kuhusiana na sakata la mwanaye Feisal Salum Abdalla. Ni nini ambacho kimemfanya Mama Feisal hivi sasa akae kimya asizungumze lolote, ingawaje matokeo si mazuri kwa mwanaye, maana TFF ilishatupilia mbali kile ambacho Feisal alikuwa akiking'ang'ania. Sasa ni nini maoni yako? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.